Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna miaka ya 2012 na 2013 uagizaji ulikuwa ni tani 200,000 mpaka 250,000 kwa mwezi, mafuta yote local na transit. Lakini sasa hivi mafuta tumeenda sasa hivi mahitaji yamekuwa mpaka kwenye tani 450,000 mpaka tani 600,000 kwa mwezi. Ni karibu zaidi ya mara mbili ya kiwango kile ambacho tulikuwa tunaagiza wakati ule, mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, ingawa ni manufaa, lakini miundombinu ndio changamoto ilipo. Miundombinu ya kupokelea mafuta bado iko vile vile. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka, lakini miundombinu haijawa expanded. Kwa hiyo nitaelezea hatua ambazo zinachukuliwa na serikali katika kulitatua hili, lakini ni moja ya changamoto. Jambo jingine kama nilivyosema, tunahitaji kuongeza maghala makubwa ya kupokelea mafuta hasa kwa Dar es Salaam. Na ili tusifanye meli zikae kwa muda mrefu, tunahitaji kitu kinaitwa single receiving terminal. Yaani meli ikija inashusha mafuta sehemu moja, inaondoka. Sisi tunabaki na kazi ya kufanya distribution, logistic ya kumpelekea nani anahitaji kiasi gani, nani anahitaji kiasi gani, nani anahitaji kiasi gani. Hii iko katika hatua ya utekelezaji, serikali imeanza kuitekeleza. Inaitwa single receiving terminal, yaani sehemu moja ya kupokelea mafuta. Meli kwa pap inashusha meli ndani ya muda mdogo inaondoka. Hakuna demurrage, meli nyingine inaingia, tunabaki na kazi ya logistics ya kuhakikisha kwamba tunasambaza haya mafuta katika madepo mengine madogo madogo. Sasa kuna hatua ambazo serikali inazichukua ili kukabili changamoto ambazo nimezitaja. Moja, wakala kwa kupitia Wizara ya Nishati imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Fedha pamoja na Benki Kuu.